Hizi culture media hizi zina faida gani? So katika importance ya kujaribu kuangalia importance nane. Importance ya kwanza ni for isolation and identification of microorganism. Kwa hiyo primarily tukiwa na culture media, let's say tuna culture media hii hapa. Hii inaitwa MacConkey agar. Kwa hiyo MacConkey agar mwanzo ilipokuja ilikuwa haina hawa organism ambao tunawaona hapa. Kwa hiyo tukachukua sampuli tukaipaka pale, alafu baadaye tukastrike hii kwenye pattern ile pale. Alafu baada ya kufanya incubation tukaja tukaona hao organism wakaja wakaonekana hapa. Kwa maana yake hii media imetusaidia kuweza kuwatenganisha au kuisolate wale microorganism bacteria ambao walikuwepo kule kwenye sample, tukaja tukawapata hapa kwenye culture media. Kwa hiyo hapa tunaweza tukasoma kirahisi kwa sababu tayari tuna hizi colony au mkusanyiko wa microorganism ambao tunaweza tukafanyia study na analysis. Kwa hiyo tunafanya kwanza isolation, alafu tunafanya identification ya microorganism kwa kutumia hizi culture media. That is number one of the importance. Number two ni to determine the antimicrobial susceptibility test au antibiotic sensitivity test. Kwa hiyo tutumia culture media. Kwa mfano kuna media hii ambayo ni ideal inaitwa Muller Hinton agar. Kwa Muller Hinton agar hii ni ideal kwa ajili ya kufanya antimicrobial susceptibility test, kwa kipimo chetu cha kupima ufanisi wa dawa kabla dawa haijatumika mwilini. Kwa hiyo hapa tunakuwa tunatumia, inatusaidia, tunaweza tukatumia dawa tukiwa tuna hakika kwamba hii dawa kweli inaenda kufanya kazi mwilini. Kwa hiyo hichi kipimo ambacho kinaitwa antimicrobial susceptibility test au inaitwa antibiotic sensitivity test. Kwa hatukifanyi bila kuwa na this culture media. Kwa hizi na techniques, zipo techniques za labda za MIC ambayo ni minimum inhibitory concentration, bado lazima tuwe na Muller-Hinton broth, lakini pia tukiwa na hii disc diffusion method ambayo ni antibiotic disc viko mule, vina impregnation, viko impregnated na antibiotic za aina mbalimbali kama erythromycin, azithromycin, tetracycline, labda vile vancomycin, kuna chloramphenicol, trimethoprim, sulfamethoxazole na antibiotic za aina mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa viko impregnated vile vya antibiotic disc tunaviweka. Hii method inaitwa disc diffusion method ambayo bado lazima tuwe na Muller-Hinton agar ambayo inakuwa kwenye solid phase kwa namna ile. Kwa hiyo baadaye tunaona sehemu ambapo organism wamelika and tutapata majibu yetu kujua kwamba dawa yetu inafanya kazi kwa kurefer kwenye guidelines zile ambazo zinatuguide kama CLSI na ambayo tunaita Clinical and Laboratory Standard Institute au EUCAST ambayo ni European Committee of Antimicrobial Susceptibility Test. Kwa na guideline nyingine ambazo zimekuwa accepted kwa ajili ya kutafsiri haya majibu hapa. Kwa hiyo hizo ni culture media zinatusaidia. Culture media zinatusaidia kufanya hiyo antimicrobial susceptibility test. Kwa hiyo bila kuwa na hiyo culture media tusingeweza kuwa na mazingira ambayo tunaweza tukaotesha organism na kuwapima uwezo wao wanavyo respond kwenye dawa hapa kwenye bench ambayo tunaita in vitro hapa kwenye surface yetu. Kwa hiyo hiyo ni namba 2 ya importance ya culture media. Namba 3, importance of culture media ni kwa ajili ya